Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ikiwa klabu ya soka ya Simba imetangaza kilele cha siku yao, nazungumzia siku ya Simba, ambapo wamesema tamasha hilo la kila mwaka la Simba ambalo litafanyika Agosti 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ada, ambapo linafikisha miaka 14. Wamesema kwamba kabla ya kilele cha Simba Day watatangulia na wiki ya Simba itakayoanza Agosti mosi, ambapo wanachama na mashabiki na wapenzi wao nchi nzima watafanya shughuli za kijamii. Shughuli za kijamii kama zipi? Kutoa misaada kwa wenye uhitaji kama vituo vya watoto yatima, wazee, magereza, hospitali na kufanya usafi katika maeneo mbalimbali. Kikubwa ambacho na kusogezea kupitia Global Sport ya Global TV Online ni ukimya wa rais wao wa heshima, namzungumzia Mohamed Dewji maarufu Mo, katika swala la Simba, lakini pia kuhusiana na usajili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti posti ambayo inaonyesha akihamasisha wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania.
Nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Kwa nini kazi ambayo anafanya ya kutembea duniani na kuomba wawekezaji waje kuwekeza na kutangaza nchi yetu, yani faida yake iko kwenye matrilioni ya shillings. Yani kama sisi tukichukua hii fursa na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwekeza kwenye utalii, sisi tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, tuna Zanzibar, tuna Manyara, tuna Ruaha na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hapa pia vijana wetu wanaweza kupata kazi na watalii wanaweza kuja, wanaleta foreign currency, kwa hiyo inaweza kuleta stability kwenye pesa zetu ya Tanzanian shilling. Kwa hivyo mimi naona kwamba hapa pia kuna fursa kubwa sana. Kilimo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania ni nchi kubwa na vijana wengi sana tunakimbilia mjini, lakini juzi nilikuwa nasoma takwimu kwamba watu ambao wako nje ya Dar es Salaam, tuseme wakulima, ni matajiri zaidi kuliko watu ambao wako mjini. Kwa hiyo takwimu ni muhimu kujua kwa Watanzania na vijana kwamba sio lazima kutajirika unaenda kukaa mjini. Unaweza kubaki kijijini, unalima, unaweza kulima chochote. Hapo balozi amesema unaweza kulima mahindi, unaweza kulima alizeti, unaweza kulima korosho, kokoa na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nikupe mfano. Mimi nimeanza kulima katani. Leo hii mwisho wa mwaka huu kampuni yetu kwenye uzalishaji wa katani itakuwa namba 1 duniani kuzalisha katani. Na tunajua kwamba Tanzania capacity ya kuzalisha katani tunayo, lakini bahati nzuri haihitaji mvua nyingi, kwa hivyo inaitwa kwenye Kiingereza ni semi drought resistant crop. Kwa hivyo unaweza kuzalisha katani au kupanda katani. Yes, itakuchukua muda, lakini baada ya muda unaweza kuvuna kwa miaka 10 mfululizo, na bei ya katani duniani ni nzuri sana.
Lakini kikubwa ambacho nakusogezea kupitia Global Sport, mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakikomenti kuhusiana na swala la usajili, wakimuuliza bosi uko wapi. Kikubwa wanataka usajili mkubwa, ambapo mchezaji mmoja ambaye walikuwa wanamtaja mara nyingi, namzungumzia Manzoki. Kuna komenti ya shabiki mmoja ambayo inasema hivi: bosi, tuachane na mambo ya biashara ya matrilioni, wengine huku hatujanywa hata chai, tuzungumzie usajili, tunaomba utuletee Bobosi na Manzoki. Huyu anakwambia bosi, tunamtaka Manzoki please bosi. Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakiulizia usajili wa Manzoki ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wenyewe wamesema watatoa taarifa rasmi kuhusiana na usajili, ambapo wamesema vimebaki vyuma vitatu. Wakivishusha tu taarifa rasmi kupitia klabu ya Simba tutazipata na tutakusogezea kupitia Global TV Online. Tutakusogezea kila ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, ikiwa klabu ya soka ya Simba kikosi kizima kikiwa katika nchi ya Misri kwa ajili ya pre-season katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya kimataifa na michuano mingine. Simba wameweka kambi huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.